Mtazamaji, ninaye Zack Baraza. Zack Baraza ni mwanaharakati katika kaunti ya Bungoma, mkazi wa kaunti ya Bungoma, patron wa Bungoma Liberation Movement. Bila shaka vuguvugu ambalo lipo katika kaunti ya Bungoma na wanafanya mengi tu. Of course we'll also talk about that kuhusiana na yale ambayo Bungoma Liberation inafanya. Mtazamaji, asante kuendelea kuwa nasi, zidi kuwa nasi. Labda pale pale tu wanasema strike the iron while it's still hot.
Right.
Bungoma Liberation mnafanya nini sasa hivi? Hali ikoje by the way wakati wa COVID-19?
Wakati wa COVID-19 sisi ni wale watu tulihakikisha kuwa tuko na ule mwananchi wa kawaida. Sisi tuliweza kupeana masks katika sub county zote 9 katika kaunti ya Bungoma. Sisi tuliweza kupeana PPEs. Wakati huo unajua mtu alikuwa akigonjeka, sababu serikali ya kaunti haikuwa ipeana wale madaktari PPEs na N95 masks. So daktari wako watu walikuwa wanaogopa, daktari wanaogopa sababu hata wewe ugonjeke corona, pengine ni malaria, lakini ukiwa nyumbani ukiwa na zile signs za kama corona, madaktari wanaogopa kuja kwako kwa sababu wanasema utakuja kuambukizwa. Tulipeana PPEs karibu all health centers katika kaunti ya Bungoma. Tukapeana N95 katika all health centers katika kaunti ya Bungoma. Zile masks tulipeana za kawaida zilishinda zile masks za serikali ambayo iko na fedha nyingi katika hii kaunti ya Bungoma ilipeana. Hiyo ndio ilikuwa mchango wetu kwa COVID-19. Na pia tulifanya uhamasisho, sababu tulijua hii ni ugonjwa ambao hauna dawa, na hiyo ndio mchango wetu tulijaribu.
Why are you doing all this? Kwa sababu nasikia duru za kuaminika unataka kiti cha ugavana, lakini unajificha nyuma ya Bungoma Liberation.
Sababu serikali imeshinda. Sisi sababu tulikuja kwa hiki tulikuwa miaka za kwanza mbili tulipea gavana wa Bungoma afanye kazi bila kuingilia, lakini wakati tuligundua ameshindwa kazi, hatuwezi kubali ndugu zetu waumie. Sababu kama kwa hii COVID-19 serikali ingeweza kununua masks igawe watu wote, hatungeweza kupeana, sababu utapeana na kila mtu ako naye. Kama serikali ingeweza kupeana hospitali zake peana N95 masks na PPEs, hatungeweza kupeana, sababu ukienda kule hospitali kwambia tuko nayo, hatuhitaji. Lakini kwa vile serikali haikuweza kufanya, utagundua kuwa walisema serikali itakuwa inatoa mask ngapi? Ilitoa mask 10,000 karibu kila wiki. Ilitoa mask ngapi? Ilitoa chini ya mask 5,000 na wakatumia zaidi ya milioni ngapi? 30 zikaenda namna hiyo. So wanatumia njia kwa ufisadi. Hata kitu for example, wakati corona imeanza, fedha za hospitali, walikopa fedha za hospitali, waende wanunue nini? Mitungi, wahakikishe kuwa kila mtu anapata mitungi, kila mtu anapata sabuni, kila mtu anapata sanitizer. Walifanya nini? Walichukua mtungi mmoja wa shilingi 100 wananunua shilingi 10,000. So hii ni serikali ambayo imeshindwa kazi. Lakini kama serikali ingekuwa inafanya kazi yake vile inahitajika, sisi hatuhitajiki, sababu kila mahali ukienda utapata barabara imejengwa, unakuja kufanya nini? Daraja imejengwa, unakuja kufanya nini? Ukipeleka basari wanakuambia watu washapewa tayari basari. Sisi tunapeana basari, lakini tunapeana sababu serikali imeshindwa. Kama serikali ingefanya kazi yake, sisi hatungekuwa na kazi, tungekuwa na kazi.
Who is behind Bungoma Liberation?
Wananchi wa kawaida, mimi na wananchi wa kawaida, umeniona hapa, mimi ndio niko behind Bungoma Liberation, na wewe na watu wengine. Kama wewe sio mwanachama wetu, kama wewe sio wanachama wetu, utakuja kudunia wakati mwingine.
Mimi nitoe ndani, nitoe.
Lakini wananchi wa kawaida, Liberation ni ule muungano ambao uko wazi. Tuko katika Facebook, anyone can join. Yeah. So watu ni sisi wananchi wa Bungoma.
Miongoni mwa majukumu yenu Bungoma Liberation ni kukosoa tu.
Sisi tunakosoa na tunafanya. Tunakosoa na kufanya. Mimi nimekupea example. Sisi tumepeana masks Bungoma yote, yeye ni kufanya ama kukosoa. Sisi tumepeana PPE Bungoma yote, hiyo ni kufanya mkoso. Sisi tumepeana bursaries Bungoma hii. Tumefanya, mimi mwenyewe nimelipia wagonjwa katika hospitali ya County Referral Hospital, wale watu maskini ambao wamefungiwa kwa sababu hawana fedha. Hiyo ni kufanya ama kukosoa. Mimi
Hivi wewe huoni lolote zuri ambalo linafanyika? I mean, for the last 7 or so years tangu ugatuzi katika kaunti ya Bungoma, you've not seen anything good.
gani? Jana wewe mwenyewe umeona. Wanasema kizuri chafanya namna gani? Chaji rembeza kibaya chajiuza. Jana tumekuwa na ile kitu wanasema celebrating 3 years of development. Ili celebrate wapi? Kibabii. Lakini mimi nakuuliza swali moja. Maendeleo Bungoma hauhitaji kuenda Kibabii kuona maendeleo. Maendeleo takana uone mahali huko. Hauhitaji kuenda kwa TV ndio ujue kuwa Bungoma iko na maendeleo. Hauhitaji kuenda kwa radio ndio ujue kuwa Bungoma iko na maendeleo. Jana hii nimekuwa katika ward ya Luya Bwake na Bukembe. Barabara kutoka Bukembe kwenda Kibochi iko katika hali mbaya sana, watu wanalia. Jana hii nimekuwa katika soko la Bukembe. Chief na maafisa wa kaunti ya Bungoma wameenda wameangusha zile vioski za wale mama mboga, wale wanauza mboga. Mimi mwenyewe naenda kujengea mama hizo vioski kuanzia Tuesday asubuhi. Na nikamwambia chief hana uwezo wa kuangusha hizo vioski kwa sababu watu wametoka corona. Hauwezi angusha vioski bila kuuliza, hata kama ziko katika barabara. Ile kitu inafanyika, mnakaa pamoja, unaambia watu nataka niwape alternative place.
Lakini bila kuambia watu unakuja unabomoa tu mchana, chakula unamwaga chini, hiyo ni kuwa inhuman. So yale mambo mimi nasema ni kuwa sisi huwa tunaingia pale mahali serikali imekosa, na sio kukosoa, tunakosoa na tunafanya, ni kusema na kutenda.
Nani anawafadhili?
Hatuna mfadhili. Ukitupatia moja tutashukuru. Sisi wenyewe kwa ile pesa kidogo tunakuwa nayo, tunaambia mama tusaidie pesa kidogo ya mboga, atatupea ile ya mboga, tutakuja kufanya ufadhili. Hatuna wafadhili wowote. Ukitupatia moja tutashukuru sana, tutakuja wazi tuseme kuwa huyu ndio mfadhili ambaye atusaidia. Yeah.
Anaitwa Zack Baraza, mwanaharakati katika kaunti ya Bungoma, vilevile patron wa Bungoma Liberation. Duru za kuaminika zinasema unataka kuwania kiti cha ugavana na ndio maana unamlima gavana left, right, north, south.
Mimi sijawahi lima gavana. You see, gavana ni afisi. Hakuna siku mimi nimeenda Ndengerwa kupiga vita Wangamati. Na ukiwa katika afisi ya serikali lazima ukuwe subject to scrutiny. Mimi napiga vita ile afisi yake ya serikali ile ameshindwa kunini yale majukumu. For example, ukiangalia gavana, tuko na ile agenda yake aliweka kuwa watu hawatalipa ushuru. Watu wanafanya nini? In fact, aliongeza ushuru kwa mama mboga. Alisema kuwa watu ya bodaboda hawatalipa ushuru, alifanya nini? Aliongeza ushuru, alisema kuwa zero tolerance ufisadi. Sasa hizi kila siku naona Bungoma katika news, sisi tuko kwa zile kaunti 8 zile most corrupt. Na hii hata ukija kwa performance unapata kuwa governor Bungoma ako either namba 39, namba 40 na namba 41. Hata ingekuwa darasa ingekuwa na repeat. Hangetakana kwenda kwa ile darasa nyingine. So sio sisi tunalima governor. Governor wa Bungoma ametuangusha. Ameangusha jamii ya Bungoma. Ndio unaona tunakuja ndani tunasema lazima tubadilishe hii. Hata ukija upande wa bursary for example, anachukua bursary anapeana kama mtoto wa nat secretary wa Webuye anaitwa nani? Namisi. Mimi nilikuja katika nikasema hii haiwezekani. Bursary inatakana kusaidia yule mtu maskini, sio kusaidia yule mtu anajiweza. Huyu mtu mke wake ni mwalimu headmistress na anapata bursary. Wewe
Umezungumzia gavana kurepeat class. Are you this person ama are you that person ambaye utahakikisha kwamba ana repeat hii class? Tuseme katika safari zako hizi, mchakato wako huu wa sasa hivi wa Bungoma Liberation ni kuhakikisha kivyo vyote vile ana repeat hii class.
Sisi ni kuwaelezea wananchi ukweli. Kwa saizi ile naweza kuambia achievement yetu moja ni kuwa tumeelevate haya masuala. Sasa hivi kila mwananchi anaongea about afya. Hakuna dawa hospitali. Hiyo kitu ilikuwa haiongelewi. Performance ya governor sasa pale kila mtu anaongelea. So mimi sio ambaye nitaamua nani atakuwa governor 2022, ni wananchi wale wataamua nani atakuwa governor 2022. Mimi siko hapa kuendorse mtu yote, lakini mimi niko hapa nikueleza kuwa huyu jamaa ama huyu governor akiingia katika afisi aliambia atafanya hili jambo, atafanya hili jambo, atafanya hili jambo. Hajafanya, na wananchi wenyewe wanaangalia wafanye uamuzi wao. Mimi siwaamulii ama siwalazimishi wafanye uamuzi. Hao wenyewe ndio watafanya uamuzi kulingana na vile yale maneno wameona wenyewe.
If you are so genuine, angalia katika kamera na umwambie gavana Wangamati arekebishe wapi ili apate muhula wa pili.
Yeah. Mimi ile naweza eleza gavana Wangamati kuwa ahakikishe kuwa amerekebisha katika mambo. Kitu ya kwanza, zile miradi ambayo ameweka katika ground, hajaweka zile miradi za kusaidia mwananchi wa kawaida. Kitu ya kwanza kama for example, kitu kujenga dual carriageway. Dual carriageway ni 1.4 billion. Hiyo iko wapi? Kanduyi sub county. Unakuja kujenga stadium iko wapi? Kanduyi sub county. Lakini Bungoma iko na sub county 9. Ile kitu angefanya, angechukua hii fedha ajenge hospitali ya referral katika kila sub county, ili mtu akigonjeka hakuna haja apelekwe Eldoret, atatibiwa katika sub county. Ukiangalia saizi katika kaunti ya Bungoma, mgonjwa yote akigonjeka anapelekwa Eldoret, na ile bei ya ile ambulance ya kubeba mgonjwa kutoka Bungoma mpaka Eldoret ni shilingi 11,000, wa ile hali kukomboa ambulance ya private ni shilingi 5,000 ama 6,000. So nataka kueleza governor kuwa hakikisha kuwa watu hawapelekwi Eldoret, watu wanatibiwa hapa Bungoma. Kitu kingine pia nataka nieleze governor kuwa watu hawahitaji kuona maendeleo katika TV na katika ama kusikia katika redio. Hakikisha kuwa barabara kwa saizi, barabara kutoka Brigadia kukuja mpaka Misingo haipitiki kabisa. Wakati mvua imenyesha, watu wote saizi wanabidi wakae majumbani ama wapitie njia nyingine. Kitu ya pili pia imeongeza usafiri katika bodaboda wale wako katika Tongaren sub county. Sasa hizi ukiangalia hata Tongareni, ile safari ya shilingi 50 analipa shilingi 300. Hii ni kuumiza mwananchi wa kawaida. Hakikisha kuwa hiyo barabara imefanyika. Kitu kingine ile nataka kumueleza pia governor Bungoma, ulisema nimwangalie kwa macho nimueleze. Kampuni ya Nzoia haitakani kuuzwa kwa mwekezaji wa kibinafsi. Kampuni ya Nzoia inatakana hakikishe kuwa amepea shares wale wananchi wa Bungoma ili wapate shares hapo. Sababu kwa leo hii ukisema upeane hiyo kampuni, yeye anasema ni leasing. Leasing ni miaka 40. Miaka 40 ni kama kununua. Zile nyumba unaona katika matauni zote ziko na lease ya miaka 40. Na tuko na clause kwa lease inasema baada ya miaka 40 tuko na ile automatic renewal.
So mimi namuomba yeye apiganie watu wa Bungoma, ahakikishe kuwa ameempower watu wa Bungoma. Utapata kuwa gavana wa Bungoma anataka kupeana Chwele Chicken Factory kwa private investor, lakini mimi naambia watu wa Bungoma kuku wanaweza fuga, hauwezi niambia mtu ya Bungoma hawezi fuga kuku. So hakikisha kuwa ameform cooperative society, amejenga ile chicken factory na amehand over kwa cooperative society. Hakikisha kuwa Webuye Milk Factory ameform cooperative society, amehakikisha kuwa amepeana hiyo milk factory kwa wakulima wenyewe ili waweze control their own fate. Lakini unaona argument watu wanasema kuwa watu wa Bungoma hawawezi run Nzoia Sugar Factory. Mimi nauliza yeye, yeye ni governor, ako na bilioni 100, bilioni 12 kila mwaka. Kwa nini yeye ana run county government ingawa tunalia yako corrupt na hataki mtu mwingine aende run Nzoia? Anasema lazima tulete private investor. Kitu kingine nataka kumweleza governor ya Bungoma kuwa hakikisha kuwa amekaa na wale elected leaders wote. Bungoma iko na elected leaders MPs 9, MCAs 45, tuko na women rep. Hakikisha kuwa ameita hawa viongozi wote wamekaa pamoja ili waongee na sauti moja, sababu ukiangalia saa hizi tuko na uhasama na kila mtu anapigana na MPs, anapigana na senator, anapigana na kila mtu, na ukikuwa na yale mapigano inamaanisha kuwa hatutakuwa na maendeleo katika Bungoma hii. So mimi namuomba
Assuming afanye hayo yote ama afanye 3/4 ya hayo yote, utamuunga mkono kupata muhula wa pili 2022?
mimi akifanya haya yote sitakuwa na nini ya kumkosoa, sitakuwa na sababu ya kumkosoa. Sababu mimi kumkosoa kwa yale mambo ambayo yako katika ground, ile mwananchi wa kawaida anaona. Nikisema hakuna dawa hospitali, mwananchi wa kawaida akienda hospitali anapata hakuna dawa hospitali. Nikisema tuna wagonjwa wale watu maskini wamefungwa katika ward, wanalala chini bila kupewa chakula sababu hawajalipa bili. Ukienda katika ile hospitali utapata wale wagonjwa wako. So governor akifanya yale maneno, sitakuwa na sababu ya kumkosoa.